Kwa haraka haraka Alikiba atokee hapa, Mondi atokee hapa. We macho unatupa wapi kwa msanii wa kwanza kama sio kwa Diamond Platnumz Simba Chibudi?
Mbona una akili? Mbona una akili?
Msanii kwanza brand, kila mtu anamfuatilia yeye, afu msanii kioo cha jamii.
Sahau. Na ukifanya mchezo hatochukua tuzo yoyote ukiniuzi.
Lakini Simba tabaki kuwa Simba tu. Alafu siku zote mimi nasema, yani mtoto huwezi kushindana na baba. Mtoto huwezi kushika viatu vya baba yako.
Wewe unaweza kufanisha video ya Alikiba yenye heshima ambayo mtu unaweza kutazama na watu wako na hizo takataka zenu.
Yani Alikiba akampigia saluti Mondi. Yani Alikiba akampigia saluti Mondi.
Nitakupiga makofi mpumbavu wewe. Wewe shika adabu yako, umesikia? Nitakupiga makofi sasa hivi.
Jana
PTV 20 pa asinima ile kwa hivi. Niko hapa. Nafuatilia na subscribe na view kila vitu vinavyotupwa hapa PTV. One love, one blood, one happy.
Ndio msanii wa kwanza kuachia albamu akiwa mbali. Alafu hit song zote.
Hebu rudia mwanangu, zungumza na Watanzania pale. Unasema?
Ndio waambie kabisa ndio msanii wa kwanza kuachia albamu akiwa mbali. Nani mwingine? Nitafutie wewe sasa. Wewe si Osta, wewe unanioji mimi? Nakuuliza wewe sasa unafanya kazi kitambo, nani mwingine kaacha albamu akiwa mbali? Nikupe hela hapa sasa hivi, nitajie.
Shilingi ngapi?
Nani niambie? Bei gani wewe unataka nikupe?
Milioni 1.
Milioni 1. Nani kaacha albamu akiwa mbali? Hesabu mwenyewe. Nani? Hatupangwi mzee. Hatupangwi.
Kwa mara ya kwanza kabisa Harmonize ameachia album akiwa Marekani.
Akiwa huko mzee, lakini ngoma zote zipo kwa hit song, watu tunaishi kama kawaida. Yeah.
Kavunja rekodi ya dunia.
Zote baba, albamu hii hapa tunayo. Noma sana hii hapa nimepakua kutoka Boomplay mzee. Hapa nasikiliza mdomo hii hapa.
Ya Harmonize.
Ya Harmonize.
Kamshirikisha Ibra.
Na Ibra. Ukitoka hapo unakuja dunia hiyo hapo Harmonize. Oya, ni hatari. Usia Harmonize. Albamu nzima ninayo baba, mtaje Harmonize. Oya. Turn up. Oya, hii ndo noma.
Hiyo turn up ndo kali.
Utaambia nini baba? Hakuna kingine, kuna one question. Umeona ngoma hizo?
Bwana jamaa umepakua zote?
Zote baba, hakuna cha kubakisha.
Kwenye Boomplay.
Hakuna cha kubakisha. Humu watu wamemix kweli mziki. Alafu mziki umepangiliwa. Kwanza mavibe tu. Unakula mavibe wakina Naira Mayo wamo humu, kina Ibra, wakina Sakodaya wapo. Oya. Hakuna cha kubakisha. Yeah.
Jamaa kaua.
Noma.
Huyu tembo ana nini huyu?
Sasa tembo linatoka zake msituni huko limekuja sasa linakuja linavimba. Kwa kuna simba kakamata tembo. Kuna simba kakamata tembo. Tembo tu ndo anatamba hapo msituni safari hii.
Jeshi. Sasa hizi uko Marekani.
Hakuna cha kubakisha mzee wangu. Waambie waje.
Nimeona
Huyu hapa alikuwa shabiki wa Chidi Benz lakini sasa hivi kahamia kwa Konde Boy.
Wewe njoo mwanangu.
Huyu mwenyewe alikuwa shabiki wa Chidi Benz kitambo hicho, sasa hivi kahamia kwa Konde Boy.
Huyu jamaa.
Huyu hapa na umwambie kitu. Unaona mambo haya?
Pata oya, njoo mwanangu. Umepata nini kwa Harmonize? Umepata nini? Umepata nini?
Midundo mavaibo tu.
Kwa hiyo Harmonize
Muziki wake mtamu, anatuburudisha.
Konde Boy.
Konde Boy.
Raha tu.
La tupo.
Sawa, umeonaje album?
Iko vizuri.
Album ya Konde Boy.
Yaani iko vizuri tu makwaito tunaruka vyovyote vile. Unaruka vyovyote kwa umekaa, kwa umesimama, yaani vyovyote.
Unaruka majoka.
Unaruka majoka.
Singeli imeimbwa kizungu yote mwanzo mpaka mwisho.
Hatuna habari Singeli. Huyo na
Singeli imeimbwa kizungu tupu. Nani mwingine kaimba kizungu kuanzia mwanzo mpaka mwisho Singeli?
Hiyo Singeli iliyoko huko.
Nitajie. Nitajie nani kaimba Singeli kwanza?
Na nani hiyo Singeli?
Singeli kaimba yeye mwenyewe. Huku DJ Tito anarusha watu. Wewe umewahi kuona wapi? Msanii gani kaimba Kiingereza tupu?
Kibongo bongo hapa.
Waambie wakajipange. Wakajipange tena.
Unaona wapi lebo ya Harmonize kwa sasa?
Mbali sana.
Konde Gang.
Kwani kuna lebo ambayo inafikia ya Konde Gang?
Si Wasafi kule?
Wanafikia wapi? Wana nini?
Wasafi.
Wameenda kutoa watu wanafanana, wanafanana sura mpaka mziki. Mpaka rasta wameweka zinafanana. Ah, bro, kuwa serious kidogo. Usifananishe Harmonize na vitu vya bro.
Kabisa.
Wameenda kutoka wasanii wanafanana, kila kitu wanafanana. Sura wanafanana, rasta wanafanana, rangi wanafanana, mziki unafanana. Ukimsikiliza bosi na mfanyakazi, wewe unaweza kufanana na mfanyakazi wako wa nyumbani? Unaweza kufanana na mfanyakazi wako wa nyumbani?
Hapana bwana.
Sasa nani bosi kule? Nani mfanyakazi?
Wote wanasuka.
Kuwa serious bro. Wawe serious kidogo.
Umetafakari kwa nini Harmonize ameamua kuachia albamu yake akiwa Marekani?
Akiwa Marekani? Fitna nyingi. Fitna nyingi. Mara kaondoka tu ameanza kakimbia madeni.
Figisu.
Si unaona utakimbia madeni hapo nenda Ulaya. Ulaya anaenda kufanya nini sasa kama hana hela?
Yeye mwenyewe kaenda karudi huko. Kaenda kakaa si wiki mbili, si karudi kwa kaisha kupiga picha tu.
Diamond.
Kapiga picha wenyewe wamerudi jiji lake.
Ulitegemea kwamba kuona Harmonize anaachia album kali kama hii?
Wa. Hii kwanza ni kawaida yake. Kawaida yake hakuna albamu mbovu. Hakuna. Kwa hiyo ni mwendelezo tu.
Watu wasema kwamba Harmonize hawezi kufika popote.
Wao wamefika wapi? Kuna ambaye amefikia yeye mpaka sasa hivi? Yeye kaacha albamu huko, wao walisema afiki huko, wao wamefika. Sio ameacha albamu wako Tandale hapo, Kariakoo huko, sio Karume, sio wapi. Mtu yuko Ulaya huko. Wewe ushaenda kuishi na wazungu huko mwanangu. Unajua wazungu wewe?
Wazungu wamecheza turn up.
Unajua kwanza wazungu wewe? Achana na wazungu, wazungu wa huko, wazungu wenyewe wako huko babu. Achana na hayo mambo.
Unaona kina Sarkodie wako ndani.
Ya, mtu mbadi kwanza.
Sawa sawa.
Jitu kubwa, nene.
Lakini hii nyimbo ya usia hii kama imeleta kidogo gumzo. Jamaa anatoa usia gani?
Binadamu unapoishi, kwanza atakiwa ukumbuke kufa. Asubuhi ukumbuke kufa, mchana ukumbuke kufa, jioni ukumbuke kufa.
Sasa tutakonda mawazo.
Unakonda vipi? Wewe unaogopaje kufa? Wewe haufi. Natakiwa ukumbuke. Yaani ukikumbuka kwamba utakufa, maana yake unafanya mazuri muda wote. Kwamba nakufa baadaye, sasa hivi nifanye mazuri, nakufa baadaye nafanya mazuri. Ndio hivyo binadamu anatakiwa kuishi. Ngoja mimi niendelee kuenjoy mziki mzuri. Ngoja niishi mziki.
Na albamu yako bwana.
Ngoja niendelee kuenjoy mziki mzuri.
Harmonize bado yuko Marekani. Unatamani kuona Harmonize anafanya collab na wasanii wakubwa?
Zitafanyika. Zitafanyika. Yaani hizo zenyewe sio kwamba hii ndio mwisho tu, hamna. Hamna. Safari ndio imeanza hii. Ila tembo tu wenyewe ndio lilivyo umbo lake. Wewe kwani ukimwona unamuonaje? Kwa bodi yake anafanana na msanii gani sasa hivi?
Kibongo bongo.
Unamfananisha nani kwa ile bodi? Nani?
Jamaa kajaza.
Nakuuliza wewe, nani anafanana naye kwa bodi? Mimi ndo nakuuliza wewe, nani anafanana naye kwa bodi?
Kibongo bongo bila shaka hayupo hapa.
Hakuna. Basi mwacha awe tembo. Wewe unaona kuna mnyama gani ambaye anamzidi tembo msituni kwa ukubwa? Yupo ambaye limetuna tuna kuliko tembo? Kama yupo amlete. Au shangazi wasemaje?
Kweli kabisa.
Hakuna.
Mimi Harmonize kwa kweli namwambia tu aendelee kujitahidi kwa sababu washabiki wake tuko wengi, tunampenda na muziki wake tunaukubali mno.
Harmonize
Maelezo. Mimi mwenyewe namkubali sana Harmonize. Sana. Napenda kusikiliza nyimbo zake na yeye mwenyewe jinsi alivyo, na amepambana kwa muda mchache na amefaulu na ataendelea kufaulu zaidi hapo.
ana maadui kibao Harmonize.
Aendelee kupambana na anawashinda.
Kijana wa watu huyu wanamuonea gere.
Konde Boy anawashinda. Na mimi juzi juzi hapa nilitoka Mtwara kuanzia kwenye magari mpaka kule nilikofika Tandahimba, sehemu moja Tandahimba huko na nyimba kote. Nimekuta wanaimba nyimbo za Harmonize. Harmonize yuko juu. Picha zote magari ni Harmonize.
Konde Boy.
Konde Boy.
Ana nini huyu kijana?
Nyota yake tu. Usicheze na nyota. Nyota imewaka.
Kijana huyu.
Nyota imewaka.
Maadui wamesimama kinyama huko.
Lakini ndio hivyo, aendelee kujitahidi, asijisahau na nini, sisi tumemkubali. Basi na yeye ndio asituangushe sisi, aendelee kuachia vitu. Tuko pamoja naye. Ndio hayo tu nilokuwa nayo.
Ngoja kidogo tuzungumze. Watu wasema kwamba unavyoona kwa nini Harmonize hajateteleka mpaka sasa?
Ni juhudi zake ya kukata tamaa. Alipoamua kujiengua abaki yeye kama yeye, asimame kama yeye kama yeye, alisimama vizuri na sasa hivi kaimarika vizuri.
Na kweli amekuwa tembo.
Yuko vizuri, hakukata tamaa. Na watu wengine kama wanaweza kufanya hivyo wafanye kama Harmonize.
Umeona Harmonize sasa hivi na wasanii kibao sasa.
Ndio. Ndio wanamfuata Harmonize kwa sababu wanaangalia juhudi zake na mambo yake anavyofanya.
Watu wasema kwamba Harmonize kaenda Marekani, ameenda kuuza sura, si mara si nini.
So kweli, haya maneno ya mkosaji. Harmonize kaenda kufanya kazi na kazi ya Harmonize imeonekana.
Harmonize alitoa ngoma miaka ya nyuma inaitwa Never Give Up. Alijitabiria kwamba atakuja kufanya vizuri eti.
Na ndo dalili zake ndo hizo, si ndo kishafanya vizuri na tunaona na ataendelea kufanya vizuri.
Makonde wa kwanza kutikisa kwenye game.
Sana sana. Sijui kwa nini kakosa na nafasi ya ubunge, aliambiwa agombee yule mtoto.
Harmonize aliambiwa achukue jimbo.
Agombee lakini kakataa, sijui kwa nini.
Harmonize namba ngapi kwenye mziki?
Namba 1 kwa Bongo.
Kwa hiyo Harmonize namba 1.
Mtu anemzidi na Harmonize. Ana kama yupo basi ajitahidi sana, lakini hamna mtu anemzidi Harmonize. Watasubiri sana.
Sasa hivi kijana katika soko la mziki.
Sana. Sana tu.
Nimeona wasanii wakubwa Marekani wanacheza teacher.
Na Harmonize Ndio amemkubali sasa. Tuoneshe mwingine naye anacheza naye teacher kule. Ni Harmonize.
Kwa haraka haraka Alikiba atokee hapa, Mondi atokee hapa. We macho unatupa wapi kwa msanii wa kwanza kama sio kwa Diamond Platnumz Simba Chibudi?
Mbona una akili? Mbona una akili?
Msanii kwanza brand, kila mtu anamfuatilia yeye, afu msanii kioo cha jamii.
Sahau. Na ukifanya mchezo hatachukua tuzo yoyote ukiniuzi.
Lakini Simba tabaki kuwa Simba tu. Alafu siku zote mimi nasema, yani mtoto huwezi kushindana na baba. Mtoto huwezi kushika viatu vya baba yako.
Wewe unaweza kufanisha video ya Alikiba yenye heshima ambayo mtu unaweza kutazama na watu wako na hizo takataka zenu.
Yani Alikiba akampigia saluti Mondi. Yani Alikiba akampigia saluti Mondi.
Nitakupiga makofi mpumbavu wewe. Wewe shika adabu yako, umesikia? Nitakupiga makofi sasa.
Jana
PTV 20 pa asinima ile kwa hivi. Niko hapa. Nafuatilia na subscribe na view kila vitu vinavyotupwa hapa PTV. One love, one blood, one happy.